Mimi naitwa Musa Solea Ngasa. Siku ya tarehe 20 nilikuwa mami na mke wangu tunapanda mpunga. Wakati sasa wa kutoka mashambani, tukaona watu wananivizia, wako watu 8 ambao tulikuwa na kesi nao. Kesi nao nimeshawashinda mahakama ya wilaya. Sasa watu walikuwa wananifuatilia, sasa nilipowaona nikapata mashaka sasa. Sijui wanatafuta nini kwenye eneo langu. Tena huku na muda unaelekea kuwa msiku. Nikakaa nyuma sana. Baadaye nikaona wamepotea, wamejificha kwenye makichaka. Sasa walipofika kwenye makichaka, mimi sasa nikamwambiaje mke wangu twende, labda wameshaondoka. Tulipokaribia kwenye makichaka yale nikaona wakajitokeza. Wakajitokeza, nilipotaka kukimbia wakanipiga mshale ubavuni. Nikaanza kupiga penga. Penga na huku nimeshika mshale huku, damu ikaanza kunitoka. Wakaanza kukimbia, wakakimbia wale watu. Walipokimbia sasa na sisi nikaanza kukimbia sasa kwenda hospitalini. Nilipofika nyumbani nikapata msamaria mwema moja, nikamuomba lifti. Mke wangu akamuomba, sio mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nalia, sina hamu ya kuongea hata. Ndio tukaongozana kwenda hospitalini Kolandoto. Kolandoto tulipofika huduma haikupatikana. Akasema kwamba hili tatizo hatuwezi kulitatua, nenda sasa kwa hospitali kubwa ya rufaa. Ndio nikaja hapa sasa hospitalini ya rufaa. Hospitalini ya rufaa nilipopimwa tena wakaniambia, hii tatizo ni kubwa wengine. Lakini dokta mmoja akasema kwamba mimi hii tatizo taweza kulitatua. Dokta bingwa akasema mimi nataweza kulitatua ile tatizo. Subiri sasa tuweze tutangaze utaratibu kusudi tuje tukupasue. Ndio wakanipasua, wakaliondoa hilo chuma. Tatizo la hili tatizo ni nanili, ni ugomvi wa maeneo. Maeneo nimeshashinda, nimeshakabidhiwa. Na serikali inaiomba inisaidie kwa sababu sina nguvu, bini maskini. Tangu nianze hii kesi nilikuwa nalala stendi, hapa stendi ya mabasi hapa Shinyanga. Lakini serikali yenyewe imetenda haki, na yule mama aliniuzia ni eneo lake kabisa kutoka kwa baba yake. Na mimi nimezaliwa hapo Nobola, nimekulia hapo Nobola, kata ya Taraga, kitongoji cha Taraga. Na huyo mama tangu nizaliwe, tangu wazazi wangu wamezaliwa, hilo eneo ni la kwao. Inaonekana hilo eneo ni la kwake tu mama. Tangu nizaliwe mimi namuona analima pale. Na sio mara ya kwanza tu niliponunua hilo eneo. Mwanzo nilikuwa na rekodi hilo eneo. Lakini mimi maisha yangu nilikulia familia maskini sana. Lakini Mwenyezi Mungu nikaanza kupata amani. Mpaka sasa hivi nimeshapata amani. Lakini mali nataka kunyang'anywa tu. Na ile eneo sio mara ya kwanza kulikabidhi. Dalali wa mahakama amekabidhi. Baraza la ardhi na usuluhishi la kata lilikabidhi. Na mahakama ilikabidhi. Na dalali wa mahakama alikabidhi. Akatoka pale, ugomvi ulikuwa unaendelea. Mkuu wa wilaya Mkude alikuja akakabidhi na polisi wake 8. Lakini wao wanaogombana nao hawa wanajali kwamba sisi hatutaki kesi na wewe, tunataka tukuue wewe kabisa. Na sio mara ya kwanza hii, leo ni mara ya 4 hii kuja hapa. Nimekatwa mapanga, nimepigwa nondo, nimepigwa barungu. Kesi mpaka zimerundika kwenye mahakama. Zimeshakuwa kesi za kutosha. Lakini Mungu mwema hawajawahi kuniua. Mungu ananisaidia. Lakini serikali inaiomba inisaidie. Kwa sababu hata chombo cha mapolisi naomba wasimame wanisaidie, kwa sababu mimi sina hela. Mimi naongea tu kwenye mahakama. Na chombo cha CCTV kilinisaidia. Na chenyewe siku moja ya sheria nilienda mahakama kuu nikalalamika. Na kwenyewe taarifa ilitoka. Na sasa hivi naomba sheria ichukue mkondo wake. Kwa sababu watu wengine wanang'ang'ania kwa kupiga, sio kufuata sheria hata. Ipo siku hata sasa hivi familia yangu natangatanga sehemu ya kulala na watu na watoto 12. Sina sehemu ya kulala na kusomesha watoto, sisomeshi. Sasa wameshakuwa watoro, hata ile namna ya kuwasomesha sina.
Kwa sababu maisha yangu yamekuwa ya wasiwasi. Na siku ile walikuwa wanataka kunimaliza kabisa. Lakini serikali ya Samia naomba inisaidie. Hili jambo kesi wachukuliwe hatua, kwa sababu nisiwe na ugomvi tena mimi, kwa sababu serikali imeshakabidhi.
Naitwa Tereza Kidaha, mzaliwa wa Kishapu, wilaya ya Nhobola. Kwa tukio la kijana wangu jinsi alivyokuwa akinipigia simu na ninavyokuja kumuona hospitali, walianza tukio la kwanza wakampiga, akapiga kelele, watu wakaja kumsaidia. Alikuwa na majeraha kichwani, alikuwa na majeraha mwili mzima. Wakamleta hospitali akalazwa, baadaye akatoka. Alivyotoka akarudi nyumbani, kesi ikaendelea. Lakini wahusika ambaye wa serikali hawakumjali kipigo chake, walimtelekeza hivyo hivyo na kesi ikawa imeisha. Tukakaa mara ya pili, wakamvizia tena, walimpiga sana. Akanipigia simu nikiwa Mwanza, akaja akazungumza matatizo yake kwamba wamenipiga mno. Kilichonisaidia, kuna bwana mmoja alikuwa anapita barabarani, ndo alivyoona vile wanavyompiga akawa amepiga kelele kule barabarani, watu tena wakaja wakamsaidia. Ili ni tukio la tatu. Jinsi ya kupigwa. Sasa tiripu hii alikuwa anatoka shamba, wako na mke wake wameongozana. Walivyompiga huyu mwingine alikuwa amejificha kwenye chaka, ikabidi avute upinde umfikie ubavuni upande, kama sikosei ni wa kulia. Mshale ule umeingia kwenye mapafu na kwenye bandama. Sasa kama serikali ipo na inatumikia binadamu wote na wote ni Watanzania, basi serikali ifate mkondo wake. Huyu mtu ataishi kwa mashaka mpaka lini? Na wakati ni mzaliwa wa Nhobola, mkulia wa Nhobola, ataishi kwa mashaka mpaka lini? Na hilo shamba anavyosema kwamba yeye alilinunua, kama wapo wale aliowauzia waje watoe ushahidi mahakamani. Je, mimi kama mama yake naomba sheria ifate nini? Mkondo wake. Maana yake binadamu yule ni Mtanzania, sio mkimbizi, akae kwa uraia wema wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Dr. Matinde Joseph Doto, ni daktari katika kitengo cha upasuaji hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Jana tarehe 22 mnamo majira ya asubuhi tulipokea mgonjwa aliyejeruhiwa maeneo ya kifuani, mbavuni, na kitu chenye ncha kali ambacho kilikuwa bado hakijatoka pale, kilikuwa kimezama ndani kabisa karibia na sehemu ya ndani ya mwili. Kwa hiyo tulipompokea mgonjwa yule, mgonjwa ni wa kiume ambaye ana miaka 39. Kwa majina anaitwa Lolela Mgasa. Baada ya kumpokea kwa kweli hali yake ilikuwa nzuri, ilibidi tumpe huduma ya kwanza na kumpeleka katika chumba cha upasuaji kwa ajili ya kumtolea kile kitu ambacho kimechoma kwa ndani. Tulifanikiwa kumtolea kile kitu chenye ncha kali kilichomchoma, na kwa sasa yuko wodini, na hali yake inaendelea kuimarika. Na tukio lilivyotokea, inasemekana ilikuwa ni ugomvi ambao ulitokea, ambao alishambuliwa na wenzake, ni kuhusu na ugomvi wa kugombania shamba. Swala liko kwa polisi kwa sasa, wanaendelea na uchunguzi. Kwa na mgonjwa yuko wodini anaendelea vizuri. Kile kitu chenye ncha kali kilichoma eneo la mbavuni kikaingia ndani, na kwa bahati mbaya kwenye upasuaji ule tulikuta sehemu ya upande wa ini ilipasuka na damu zilivujia nyingi sana mle tumboni. Lakini tulifanikiwa kudhibiti ile damu kutoka na kile kitu tulikitoa tumekihifadhi, kipo kwa ajili ya taratibu zingine.
Hiyo hali kwa sasa tunaona itaimarika, si haina madhara makubwa kwa sasa, itaimarika vizuri. Matumaini yetu ni kwamba hali yake itaendelea vizuri kabisa.
Tukio hilo la kujeruhi jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tulilipokea siku ya jana tarehe 21 wa kwanza 2025 majira ya saa 3 za asubuhi kwamba katika maeneo ya kitongoji cha Talaga, kijiji cha Hombola, kata ya Talaga na tarafa ya Negezi, wilaya ya Kishapu na mkoa wa Shinyanga, mtu ambaye ametambulika kwa jina la Musa Solea Ngasa mwenye miaka 40, Msukuma, mkulima, Mkristo na ni mkazi wa kitongoji cha Talaga, alijeruhiwa kwa kuchomwa na mshale kwenye mbavu za upande wa kulia na mtu anayefahamika kwa jina la hili jina na ninalihifadhi la huyu mtuhumiwa, lakini kifupi ni kwamba mtuhumiwa huyu amekamatwa na sisi jeshi la polisi tunaendelea na upelelezi. Tumebaini kuna mgogoro wa ardhi. Hata hivyo tunaendelea kupeleleza kama kweli ni mgogoro wa ardhi, kwa hiyo tuko katika upelelezi. Nipende kuambia wananchi wa mkoa wa Shinyanga mara nyingi, na nitaendelea kusema bila kuchoka kwamba kujichukulia sheria mkononi ni kosa, lakini pia hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria na kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo nipende kuwaambia kwamba na yoyote yule ambaye atafanya hivi kama ambavyo huyu sasa tumemkamata, tutahakikisha tunapeleleza vizuri, tutahakikisha tunapeleka sheria ili sheria iweze kuchukua mkono wake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.